Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli ya Mponda Media. Leo tumepata bahati ya kukutana na Shekhe Issa John Ruvanda. Huyu ni mhadhiri mkongwe, ni katika wazee wetu hawa ambao wametulea na wametufundisha kazi hii ya dawa na wamevumilia mengi, wamekutana na mitihani mingi. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu wale ambao mlikuwa mkifanya nao dawa waliotangulia kina Alhaji Mani Petro na wengine, Mwenyezi Mungu awahurumie inshallah.
Amin. Amin, mashallah.
Naam, Sheikh Issa, kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam,
Naam, Sheikh, vipi hali, vipi Ramadhani yaendaje?
alhamdulillah, hali zetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Ramadhani tunaendelea nayo, inaenda kutujenga katika ucha Mungu na kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya Ramadhani pia Mwenyezi Mungu atudirike kufanya mema tuliyokuwa tukiyafanya ndani ya mwezi huu wa Ramadhani.
Naam,
Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kuwafanya wema, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia na yaliyopita.
naam,
Na Mwenyezi Mungu atutie katika ucha Mungu, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, kupendana na kukutana na ndugu zetu ambao muda mwingi tumekuwa tumepoteana nao na kujenga udugu wetu katika imani.
naam, naam.
Naam.
Tunashukuru Sheikh Issa kwa nasaha zako za kutuhusia tumche Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani.
Naam, naam,
Huo ni usia mzuri sana
naam.
lakini labda kwa wale wasioelewa kidogo, ucha Mungu, tunapozungumzia ucha Mungu haswa ni nini maana yake? Yani tufanye nini?
Ucha Mungu ni kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu na makatazo yake na kujiweka katika jamii iliyokuwa njema na kuhakikisha kwamba na wewe unaamrisha watu wafanye huo ucha Mungu, na ndio kazi kubwa hasa ya ucha Mungu, lakini ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kufanya ibada
Na faida zake
na faida zake.
ukimcha Mungu yani
Ukimcha Mwenyezi Mungu, Allah anasema am hakika wa anstaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Mkifanya adhkari kwa wingi, kufanya istighfari kwa wingi, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah na yeye atakufanyeni mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza atakufanyeni wepesi wa riziki zenu, na jambo la pili atakuingizeni peponi. Kwa hiyo katika mwezi huu tuzidisha sana kumswalia Mtume na kufanya ibada za ziada, kwa sababu thawabu zake tofauti na miezi mingine ambayo tunaijua.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo insha Allah, Allah atuwafikishe katika hilo.
Na tunaambiwa katika mwezi huu dua pia zinakubaliwa sana, na haswa dua ya mwenye kufunga.
Sana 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 tuna nafasi kubwa. Ibada za mwezi huu tofauti na ibada za miezi mingine, kwa sababu tuko katika ibada ambayo tayari ndani yake tumefunga, na tunamwomba Allah aweze kutufanyia wepesi katika ibada yetu na funga yetu. Alhamdulillah, mashaallah.
Alhamdulillah. Jamani, huyo ni Sheikh Issa John Ruvanda. Kwa zamani huko hapo Muislamu, lakini amesilimu miaka mingi sana na ni daiyan ila Allah biidhnihi kwa miaka mingi sana.
Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri Sheikh Issa.
Amin, inshallah, amin. Allah afanye wepesi.
Mwenyezi Mungu akuzidishie umri wenye afya na baraka na umri wenye manufaa, na wahadhiri wakongwe wenzako ambao mmefanya wote dawa zamani wamefariki, Mwenyezi Mungu naam, Allahumma ighfir lahu warhamhu na mwingine, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu
Amin. Amin, amin, amin. Akina Riko, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Mbwana Muhammedi, Haji Imani Petro, kina Mkagile, kina Yahaya Hosea Kiando, Hao wote ni makamanda wamepigania na kuonyesha misimamo yao katika dini. Mwenyezi Mungu awafanyie makazi yao ni moja katika sehemu za watu wa peponi inshallah.
Allahumma Kwa hiyo Sheikh, sasa hivi wakongwe naona kama imebaki wewe na Babu Mazinge au?
Amin. Tupo wapo na Kabunda, Jongo, Nadi Jongo, mzee Jongo ni kipozeo mzee Jongo sasa hivi kipofu naye hasa mzee Jongo na Haoni sasa hivi.
Kuna mkongwe gani mwingine? Anwar Kipozeo, Kipofu huyo.
Allah mfanyie wepesi.
Allahumma amin.
Amin inshallah.
Yuko wapi huyo?
Yupo mzee Jongo, yupo mzee Jongo yupo.
Na Juzi juzi pia tulimzika, unakumbuka kule Maemba nini hapa Tandika,
Mzee Hamimboza.
Hamimboza.
Hao ndio katika wakongwe ambao wametangulia mbele za haki. Allah awafanyie wepesi katika makaburi yao, atie nuru katika makaburi yao, na sisi pia atujalie mwisho wetu uwe mwema. Inshallah.
Maanake ukiangalia mji ndevu hizo zishaanza kuwa nyeupe
Mnyeupe mnyeupe zinanakshiwa kwa ajili ya safari.
zinanakshiwa Kwa ajili ya safari.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah, La ilaha illa. Inshallah watazamaji, kama tulivyomsikia Shekhe, inshallah tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu. Tunajua kumcha Mwenyezi Mungu ni kuacha makatazo na kufuata maamrisho yake
Maamrisho yake Mwenyezi Mungu
na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tujitahidi inshallah ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani tuendelee na takwa, la'allakum tattaqun, ili tupate kuwa wacha Mungu kama tulivyoelezwa. Kwa hivyo inshallah hatuna la ziada. Shukran Sheikh Isa, jazakallahu khair wa barakallahu fik.
Shukran, alhamdulillah, alhamdulillah wassalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.